Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, katika mchezo wa Ngao ya Jamii, kombe la Ngao ya Jamii, Ngao ya Hisani, mchezo uliokutanisha timu ya Yanga dhidi ya timu ya Simba. Watani wa jadi kwa mara nyingine tena wamekutana wakapapakutuana katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 kamili usiku na timu ya Young African wakapata ushindi wa mabao 2-1. Yes, dakika 45 za kwanza Simba walikuwa na bao moja, dakika 45 za pili Yanga Sports Club wakafanya mageuzi na kupata ushindi. Katika mchezo wa jana tumeshuhudia matukio mengi mengi mengi, na matukio hayo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema mwamuzi wa kati Risasi aliweza kuyatafsiri tofauti. Tutaanza na yale matukio ambayo wengi wanayadhania vibaya lakini yalikuwa sawa. Tukio la bao la Simba, kuna wanaosema kwamba ni offside, lakini ukitazama kwa makini kabisa utagundua sio offside. So bao la Simba ni clear, clear, clear goal na sio offside. Hilo ndo jambo la kwanza kabisa. Bao la Simba sio offside, ni clear goal. Lakini sasa mambo yenye utata, tutaenda kwenye yale mambo yenye utata na TFF lazima wayatolee maamuzi. Yaani TFF moja kwa moja nitaomba nikujuze ni watu gani wanakwenda kufungiwa katika yale matukio jinsi yanavyopaswa kutafsiriwa. Yapo matukio yafuatayo matatu. Lakini katika yale matukio matatu, matukio yanayozungumziwa sana ni tukio moja. Tukio moja la Henock Inonga Baka kumchezea lafu ya hatari, lafu hatarishi ambayo alimchezea Abubakar Salim Sure Boy, lakini pia na kitendo cha Abubakar Salim Sure Boy kuamka baada ya kudondoshwa chini na kureact kutaka kurudishia. Yote kwa yote, hili ndio tukio limekuwa kubwa sana linalozungumziwa sana katika mitandao. Lakini ukitazama yapo matukio yafuatayo matatu. Siku ya jana Henock Inonga Baka alipata kadi ya njano, lakini ukitazama kwa makini kabisa alipashwa apewe kadi nyekundu mapema kabisa. Alimchezea faulu mbaya Faisal Salum ndani ya 18. Ile kwa namna moja au nyingine huwa inaamuliwa kuwa penalty, lakini watu wengi hawaizungumzii. Lakini aliicheza lafu ya kwanza kwa Faisal ambayo dhamira ilikuwa ni mbaya, japo hakumgusa kwa kiwango kikubwa, lakini watu hawakuizungumzia sana kwa sababu Faisal hakureact. Lakini ya Abubakar Salim Sure Boy watu wengi wameizungumzia kwa sababu Abubakar baada ya kuchezewa ile lafu ambayo ilikuwa ni hatarishi alireact, na kureact kwake nako ilipaswa naye apewe kadi, lakini angepewa kadi ya njano huku Henock Inonga Baka akipewa kadi nyekundu. Kwa Faisal ya kulalamika, huenda nako Inonga angepata kadi mapema kabisa. Kwa hiyo kama mwamuzi angeamua angempa nyekundu au njano, lakini ile ya pili kwa Abubakar Salim Sure Boy alistahili kadi nyekundu moja kwa moja. Tukio lingine lenye utata katika matukio yenye utata ni lile tukio la Bernard Morrison. Ukitazama Bernard Morrison alielekea katika lango la Simba 18 na akadondoshwa. Wengi watasema Bernard Morrison hakuchezewa, lakini tazama direction ya mpira. Mpira ulikuwa unaelekea katika eneo la Simba, yani katika pembeni mwa lango la Simba. Mpira uliendelea kunyooka kulingana na jinsi Morrison alivyokuwa anaingia katika box. Lakini Beno Kakolanya hakugusa mpira, aligusa miguu ya Morrison. Pangekuwa kuna VAR ile ingeamuliwa kwa penalty. Japo matukio haya hayazungumzii kwa sababu Yanga wameshinda, lakini kiuhalisia Yanga wamenyimwa penalty mbili, lakini pia na Simba walipaswa kuadhibiwa kwa kadi nyekundu. Lakini pia tukitazama katika miongoni mwa makosa ambayo yamefanyika, mchezaji wa Yanga Khalid Aucho jana alistahili kupewa kadi nyekundu. Kwa nini? Ametenda makosa mawili yote ambayo alistahili kupewa kadi za njano, lakini mwamuzi Heri Sasi alimpa kadi moja, na ukitazama matukio yote yote alistahili kadi za njano njano. Kwa hiyo yote mawili basi moja kwa moja alistahili aondoke na nyekundu, lakini mwamuzi kuna baadhi ya matukio aliyaacha yakapeta. Na ukitazama kipindi cha kwanza Simba Sports Club wamechezewa rafu nyingi ambazo mwamuzi alipeta, na hii ilipelekea Simba nao kuanza kucheza rafu ambazo ndo tumekuja kuona kama hiyo ya Henock Inonga Baka kumchezea Abubakar Salum Sure Boy.
Lakini matukio yote hayo lazima yafanyiwe review kisha yafanyike maamuzi. Ukitazama tukio la Henock Inonga Baka, kila mtu analizungumzia na wote wanasema kamati ya maadili, kamati ya masaa 72 inabidi iyatazame matukio haya kisha itoe adhabu. Na adhabu inayotazamiwa hapa ni kufungiwa kwa mwamuzi, lakini pia na kufungiwa kwa mchezaji mwenyewe. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga, nitaomba niipitie kile ambacho amekisema juu ya adhabu ambazo zinastahili kwa Henock Inonga Baka kucheza lafu ile kwa Sure Boy, lakini pia na mwamuzi ambaye alipeta katika matukio ambayo alistahili kutoa maamuzi. Nitapitia maneno yake. Anasema hivi: kwa alafu ya aina hii kuna siku tutaweza kushuhudia maafa uwanjani. TFF acheni kushughulika na watu wa Yanga tu. Kitendo hiki ni hatarishi kwenye football. Toeni adhabu kwa huyu Ndorobo na yule refa aliyegoma kutoa red card. Yes, kwamba anasema TFF watoe adhabu kwa Henock Inonga Baka, lakini pia watoe na adhabu kwa refali Heri Sasi. Akaendelea tena kusema hivi: huu ni upumbavu katika soka na ni ushamba na kutaka sifa za kipuuzi. Kwa jana pekee kafanya mara mbili kitendo hiki, alimfanyia pia na Faisal Toto. Tunaachana na hilo analolisemea Haji Sunday Manara. Twende sehemu nyingine ni kuonyeshe kwamba kila mtu kaliakti katika jambo hili. Ally Kamwe katika mambo 10 naye kaelezea jambo hilo akisema kwamba ni katika jambo la 8 katika mambo 10. Anasema hivi: kwa mujibu wa sheria namba 12, fouls and misconduct, Henock hakustahili kuzimaliza dakika 90. It was a serious foul play, ilihatarisha usalama wa mchezaji mwenzake, ilistahiliwa kuwa kadi nyekundu. Naye anasema hivyo kwamba Henock alistahili kupewa kadi nyekundu. Lakini pia tukipitia kwa wachambuzi wengine ambao wamezungumzia swala hilo, anaitwa David Pasco, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea ITV. Yeye kaposti video hiyo ya tukio la Henock alichomfanyia Abubakar Salim Sure Boy, na chini katika caption anasema hivi: Inonga anastahili lungu zito kabisa kutoka kwa kamati ya TFF, kwamba anastahili lungu zito. Hiki alichokifanya Inonga ni kitendo cha kihuni, yani ni kitendo cha kigaidi mno, huku ni kuhatarisha maisha ya wachezaji wenzako. Huu ni uhuni anaoendelea kufanya Henock Inonga, haukubaliki na ni utoto uliopitiliza. Alikuwa na ulazima gani wa kucheza hiyo rough wakati alikuwa na uwezo wa kupiga pasi mapema tu? FIFA wana kauli mbiu ya play fair be positive, ina maana Inonga hii kauli haifahamu, lakini sio FIFA, ni CAF, ni TFF ndo ana hiyo kauli. Naamini kamati watakuwa wameona hili, so naye anasema afungiwe. Lakini pia Jemedari Saidi, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa E-Digital, naye kaposti video hiyo na chini katika caption anasema hivi: mchezo hatarishi, dangerous play kutoka kwa Henock Inonga Baka. Alipaswa kupewa red card ya moja kwa moja. Mwamuzi inawezekana aliamua kutumia busara kwa kuwa kulikuwa na malalamiko mengi kwake kutoka kwa wachezaji wa Simba kipindi cha kwanza. Kwa vyovyote iwavyo, hii ilifaa kuwa red card period. Mwamuzi alipaswa kuangalia maisha, yani usalama wa Salum Abubakar, ambacho ni kitu muhimu sana. Nadhani imeeleweka, kila mtu anasema hivyo. Je, kwa mujibu wa wachambuzi wote walichokisema, ni adhabu gani inamfaa Henock ili asirudie tukio hili, lakini pia ni adhabu gani inamfaa mwamuzi Heri Sasi ambaye alishindwa kumudu mchezo wa jana? Ndo hayo tu. Wewe ni shabiki wa timu gani na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.